Jambo wapendwa wasikilizaji, na karibu kufuata kipindi cha La Benevolencija ya MaoniYako kupitia mradi wake vyombo vya habari kwa ajili ya mazungumzo au Media pour le Dialogue. MaoniYako ni makala yenye kuzungumzia kuhusu mawasiliano bora kati ya watu na utatuaji wa mizozo katika eneo la kanda la maziwa makuu, hasa zaidi upande wa magharibi wa nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kipindi MaoniYako juma hili tutaweza kuzungumza tena kuhusu magonjwa ya coronavirus inayoripotiwa kwa mara ya pili, huku tutaona namna gani kulinda umoja na usawa kati ya wachuruzi wadogo mpakani wa kanda la maziwa makuu.
Mpendwa msikilizaji, na kwatu nikikusalimu na kusema tena karibu. Kisha siku chache ya suluhisho kuanza kuonekana, dunia mzima kwa sasa inashuhudia kuripotiwa mara ya pili kwa virusi vya korona. Mwanzo wa mwaka huu wa 2021, matokeo kwa kweli iko wazi, kama vile vifo vingi na baadhi ya watu kuharifika kila siku. Baada ya ingine kampeni za chanjo kuendeshwa katika nchi, watu wanakuwa na woga na hawana tena uhakika tena, kwani wanafariki na magonjwa hii sasa inakuwa ikiwaondolea maisha au kuwaua. Muda huu watu wamoja wanaendelea pia kuamini kama korona virusi sio magonjwa na haikuwake, kwani ni uongo ama sivyo, kwani inakuwa tu ikikamata watu wamoja, sio watu wote. Na huku viongozi katika nchi zote wanaendelea kuhimiza wananchi namna ya kujikinga na kuzuia kusambazwa kwa virusi hii ambayo inakuwa hatari. Shughuli mbalimbali kati ya watu zinaendelea kuonekana kutokuendelea ama kusimamishwa, na hiyo inakuwa ikiendelea kuleta woga katika maisha ya wakaaji. Hali hiyo inaendelea kuonekana pia katika kanda hili la maziwa makuu. Nchi DRC na Rwanda na Burundi, hatua mbalimbali tayari zimekwisha kuchukuliwa kama vile kufungwa kwa masomo, kufungwa kwa mipaka na kukataza vikundi vya watu zaidi ya 10 na kadhalika.
Ni kwa mfano nchini Burundi ambapo mipaka katika njia ya barabara na njia ya maji iliweza kufungwa siku ya kwanza tarehe 11 Januari mwaka huo, kulingana na tangazo lililotolewa na polisi nchini humo, hatua ambayo basi haikupokelewa vizuri kwa baadhi ya wachuruzi wadogo kwenye mipaka. Walipoteza mengi wakati wa kifungo cha shughuli au confinement mwaka uliopita. Walikuwa nafikiri mwaka huo mambo itakuwa sawa. Kufungwa kwa mipaka Burundi inaleta pia shida kwa wachuruzi wadogo nchini hizi mbili, Rwanda na DRC. Wachuruzi hawa wanakuwa wahanga wa shida zinazotokana kwa kufungwa kwa mipaka ya Burundi. Katika kipindi hiki tutajiswali swala mbalimbali kama vile kuona wanasema mlipuko wa pili wa coronavirus. Je, tulipata funzo? Pako mabadiliko kwa kuheshimu kanuni za kujikinga, hasa kwa bei za kulipa kwa vipimo na hatua za kuwaheshimu kati wananchi wote wa kanda la maziwa makuu. Kama bei ya vipimo, kodi ya kulipa zitabaki tofauti kati ya nchi tofauti na uraia. Je, hiyo sio upinzani kweli kati ya Mnyarwanda, Mkongomani na Mrundi? Viongozi wanaweza kufanya nini kusudi wasikuwe utofauti kati ya wananchi wa kanda la maziwa makuu? Kipi kinaweza kufanyika katika kanda la maziwa makuu? Tukijiuliza kama vile CEPGL inaweza kufanya nini kwa kumaliza shida za kuvuka mpaka kila mwananchi apate haki sawa na mwingine, hasa wakati wa kuvuka kwenda kufanya shughuli za biashara.
Wandugu wasikilizaji, ndizo baadhi ya maswali zitakazoulizwa katika makala hii MaoniYako namba ya pili katika mwaka huu. Usisite kutuandikia mchango wako kwa kutuandikia ujumbe mfupi kwenye namba 0975 48 42 42, 0975 48 42 42. Unaweza pia kutupata kwenye mtandao wa kijamii Facebook MaoniYako. Makala hii inaletwa kwako naye Colette Salima toka mji wa Bukavu, nami Gilen Kavira toka mji wa Goma. Tunakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Tuanze basi makala yetu tukianzia jimboni Kivu ya Kusini ambapo wimbi la pili ama deuxième vague ya coronavirus kwenye kanda la maziwa makuu, pia kufungwa kwa mipaka zimoja zimoja inatia hofu kwa wachuruzi wadogo wadogo kwenye mipaka.
Hawa tayari walikuwa walisha kuomba kupunguzwe kwa bei ya kipimo ya virusi ya korona. Yapita miezi chache, wakati wa kikao kilichoendeshwa na shirika La Benevolencija, viongozi wa nchi ya Kongo waliweza kuahidi wachuruzi wadogo ya kwamba watawatetea kwa viongozi wa Rwanda ili kushushwa kwa bei ya vipimo vya COVID-19. Kwa wakati wa leo, vipimo vya COVID-19 viko kwa bei ya dola 30. Pia kunakuwa dola 10 zinazoshurutishwa kulipwa kwa kila mchuruzi kabla ya kuvuka kwenye mpaka. Gervais Ombeni Mulume ni kiongozi wa Platform PACT linalokusanya wafanyabiashara wadogo wa mpakani huko Bukavu. Anazungumza kuhusu swali hilo.
Tangu korona imeanza, wachuruzi wanatumika kwa magumu, wanatumika kwa shida, sababu wanapata biashara ambavyo wenyewe hawakupunguza Rwanda, wanatuma pesa zao Rwanda, wanawatumia biashara vile gisi wamevituma. Na wakati kuliweza kuonekana kwamba nchi yetu ya Kongo na nchi ya Rwanda maliwali wetu wamekutanana, wamefanya kikao na wakasema kwamba kukuwa ile facilitation ya wale wamama wachuruzi wadogo, wababa wachuruzi wadogo kuvuka mpaka kuonana na wenzao, ili kwamba wapate kuangalia kalite ya biashara na pia kupeana pesa. Na wakati kuliweza kufunguliwa ile frontiere, kukaonekana pia sheria kubwa ambayo inaingizwa pale kusema kwamba kila mtu mwenye anavuka mpaka anapaswa kufanya test ya COVID, na ile test ya COVID wakaweza kuiweka hapa kwetu kwa prix ya $30, na iliweza kuonekana kuwa ni prix yenye iko nzito sana tena ngumu sana kwa wachuruzi wadogo mipakani. Unakutana mchuruzi ambaye iko na kapitale ya $20, iko na kapitale ya $15, iko na kapitale ya 30, 50 na $100. Alafu wakati unaangalia ile test ya COVID yenye ta expire pour 14 jours, donc 2 semaines, unaweza kuifanya vile unalipa $30, na apart ile $30 uko obligé tena ukatishe CPGL yenye unauza dolare 10 na 3000 francs yulu, ukitia kwa tana transport inaishia pia $15. Tukakutana kwamba kumchuruzi kusudi avuke mpaka italomba omwe $45. Na wakati tulifanya uchunguzi, tunaangalia kwa wenzetu wa Goma namna gani wenzetu wa Goma walifanya, tukakutana kwamba pratiki ambao walifanya ndio ni nzuri, inawasaidia, lakini haisaidie serikali yetu kuki. Sababu wakati mimi mchuruzi mdogo mimi natoka Mkongo, mimi naenda lipa ile test ya COVID ku nchi ingine, inafalia njo uchumi ya nchi ingine, lakini haifalie nchi yetu.
Kunakuwa siku nyingi mumeanza kuhusiana na wachuuzi wengine wa nchi ya Rwanda, Burundi kwa kuweza kuwaletea vifaa. Kwani kusipoendelea hivyo, pahali ya wachuuzi wenyewe waweze kuvuka kulingana na masharti hizi ambazo zinaonekana kuwa kubwa.
Sisi kama vile wachuruzi wadogo na kama vile muungano tunafurahia sistemu ambayo tuko tunatumika nayo, ile sistemu ya groupage, lakini iko na madefi yake, na ile madefi ndio ilikuwa inatuma tunasema kwamba ingelilomba wachuruzi wadogo nao wavuke. Na ile wachuruzi wadogo kuvuka kwenda Rwanda si kusema kama banenda kuangalia babebe vitu kukichwa tena bakuye kila mtu na vitu yake, hapana. Lakini ni madelegation kuma niveau ya ma association yetu ya macooperative, wanafanya madelegation juu ya kwenda kuangalia juste qualité ya marchandise na kudiskite prix mzuri, na muko munaona vitu. Sababu wakati tulikuwa tunatumika vile tulitumika mbuzito, nakutana mnaweza lipa biashara sasa vile tulilipa kuku, mnalipa valere ya kuku, mebona kiangalia makuku banabaletea ziko ndogo sana, ziko za kidogo kidogo paraporo na monte yenye mlikuwa mnalipa hako. Or mna kama mlilipa valere ya kuku mnapaswa kuuzisha. Mnakutana bana bachangia mapondeze bwebungali budogo sana bwenye le fait que mnatia ku marché franga zenye mlilipa hazirudie juu ya nini? Juu mliuza marchandise bila kuiona, memulilipa franga muhesabu tu ya kuku mnapaswa kuuza.
Unawazia kwako kwamba kunakuwa utofauti kati ya wachuuzi wadogo wadogo wa nchi memba kanda maziwa makuu?
Kuna kuwa utofauti sababu ukiangalia hata leo sawa vile nimetanguliza kuisema, kwa nchi ya Rwanda wachuruzi wafanyabiashara ndogo ndogo wenzetu wa Rwanda kwa leo wako wanavuka bila shida yoyote kukuya huku kwetu, wanavuka wengi na wanakuya hata na biashara, na kuliweza kuwekwa hata sheria ya kusema kwamba hawaruhusu biashara kutoka nje ya nchi kukichwa, kumikono, kuvipeleka kiolela. Lakini unakutana hata maservisi za kwetu zinawakonzelea na wanakuya navyo vile wanaviingiza kwenye nchi yetu, lakini kama ni mkongomani njo alibeba ile kitu kumkono wenda kwa nchi ingine, hawezi kukubaliwa kuingia nayo.
Kila mara kwa kumaliza, mnakuwa mkilaumu hali ya bidhaa wanaowaletea toka nchi fulani, wakati nyinyi wenyewe hamvuke. Mweze kuandikia kibarua ama vibarua vingi viongozi kabla kungojea suluhisho kwao. Kipi mtenda kufanya kwa kuweza kurahisisha kazi yenu?
Sisi tunaendelesha uwasiliano na wenzetu wachuruzi wadogo wa Rwanda, sababu wakati wanavuka huku tuko tunapata okazio ya kukutanana, tunaikala, tunazungumuza. Lakini pia vile vile kunakuwa ile madelegation fulani fulani ambazo tumeweka kwenye mavikundi yetu ambao tuliweza kujikaza wawe na ile test ya COVID. Wakati kuko ile shida, tunazogelea wenzetu wenye wako Rwanda, tunazungumuza kwanza kibinafsi, tunaangalia namna gani ya kuiboresha, lakini bila implication ya baautorite yetu ng'ambo zote, sisi wenyewe hatuwezi kuweza.
Kwa upande wake Bi Marie Mizubi, mwanamemba wa shirika Sofibef pa Uvira ambayo anasimamia wafanyabiashara wadogo wa mipakani, uamuzi wa kufunga mipaka kufuatana na wimbi ili la pili la COVID-19 ni hasara kubwa kwa wafanyabiashara wa mipakani hata na kwa wakaaji wa Uvira, sababu toka COVID ijitokeze wafanyabiashara wanaishi katika shida kubwa sana.
Ndo umekuta tunatoka murenio nao wanasikitika sana kusikia tena mipaka imefungwa. Walikuwa wanaanza kununua pamoja, donc kule upande wa pili kunakuwa coopérative moja inayoitwa Coopérative Tushiriki Yote, na hao wa Coopérative Amani walikuwa wanaanza sasa kutuma tu franka kule, wale wenzao wanawanunulia vitu vinakuja. Lakini leo tazameni tena mipaka imefungwa, ile imeleta tena utata zaidi, kwa sababu hawajui watanunulia vitu vyao wapi. Mbele kulikuwa patransitere wakaruhusiwa kupita, lakini leo nasikia na hata watransitere hawapiti. Hawatakuwa tu wale wachuuzi wadogo wadogo ndio watateseka, hata sisi raia wenye kuwa upande wa pili tutateseka zaidi, kwa sababu hakutakuwa ile mabadilishano ya vifaa wala ya chakula.
Na je, kuna hali ya mshikamano kati ya raia wa pande zote tatu? Na kama nivyo, je, wanakuwa na pendekezo zimoya wote?
Ndiyo, kunakuwa mshikamano kama vile nakwambia, kama Coopérative Amani inayopatikana huko ya wanawake wachuuzi wadogo wadogo wa mipakani inakuwa inawasiliana na Coopérative Tushiriki Yote inayopatikana Gatumba ya upande wa Burundi. Donc ule mshikamano unakuwa kwanza vile kwa mipaka na pia katikati ya zile shirika zao sasa, na vile vile pia upande wa pili kunakuwa ule ushirikiano katikati ya zile filiere zao za uchuuzi. Na kwa kusema ku Grands Lacs, sio hawa watu wa hapa zaidi, lakini pia tunakuwa na wengine wa partenaire wetu kunivo ya Kamanyola. Pale Kamanyola nao wanashirikiana na wenzao wenye kuwa Bugarama vile vile kwa kubadilishana vichuuzi mbalimbali.
Bibi Marie, wachuuzi wadogo wadogo mipakani wa Bukavu wanashurutishwa kulipa hasa dola 10 ili waruhusiwe kuvuka, vile vile dola 30 kwa kupimwa ugonjwa wa coronavirus, na hayo kwa muda wa wiki 2 tu. Wewe kama vile msimamizi wa shirika lenye kuwasindikiza wafanyabiashara hao wadogo wadogo, je, kuna namna ya kuendesha utetezi ili kwamba ushuru au kodi wanazoombwa ziweze kupunguzwa?
Ndiyo ule utetezi tuliuanza wakati tu tulisikia vile, tukasema kwanza na wafadhili wetu kama ile kweli ni tatizo, kwa sababu upande ule huko, lakini hapa sasa zile pesa zinalipwa kama wewe hauna ile test ya COVID zilikuwa zikilipwa, lakini hakuna ile test inafanyika kwa watu. Ile yote ilikuwa matatizo, na ule utetezi ulikuwa umeanza sasa. Tulikuwa tunaupangilia tuangalie namna gani ya kuonana sasa na wakubwa kwa ajili kwanza watuletee ile test hapa Uvira, na kisha baadaye tuangalie namna gani wanaweza wakapunguza yale malipo.
Na je, unafikiri kwamba maelewano hasa kati ya malipo na mipango ya kuheshimu kati ya wananchi itakuwa ya maana sana na faida kwa wachuuzi wadogo wadogo?
Ndiyo, wakisikilizana wakipunguza itakuwa na faida sana, kwa sababu kama mimi alikuwa na mtaji wake wa $30 na wanasema kwa kuvuka alipe $10, si atatumikisha ile $20 na anavuka. Lakini sasa kama wanamuomba zaidi ya mtaji anaokuwa nao pale, hauwezi kumsaidia kitu na hauwezi akafaidika kitu. Donc tulikuwa tunapenda kama bei ikuwe moja upande zote tatu, lakini sasa kila nchi inajikatia mikataba yake kadiri inapenda, lakini kwa kufuatilia mamekanisme ya collaboration par exemple COMESA nani CIRGL Pamoja kupitia ile wanaweza kuona sema no, tusiumize raia yetu pamoja. Hilo ni tatizo kabisa, linateketeza zile familia kwanza za wachuuzi wadogo wadogo, na pia inateketeza sisi raia pia wenye kufaidika kwa. Tunaomba utetezi wa kila ngazi ile, ingawaji kunakuwa magonjwa tunayajua, ingawaji kunakuwa mipaka imefungiwa, lakini sisi tumekwisha kutia tayari mamesure ya kulutter contre ile COVID.
Tulipowasiliana naye kuhusu hilo, meya makamu wa jiji la Uvira Bwana Kifara Kapenda anafikiria kuwa kufungwa kwa mipaka ni hatua mbaya, na hiyo sio tu mbaya kwa wakaaji ila hata pia kwa wakuu viongozi. Bwana Kifara aliweza kufafanua kwamba DRC haiwezi kufanya jambo chochote ili mipaka isifungwe kwa sababu Burundi ni nchi huru ama independent na DRC hana chochote kilichowekwa juu yake. Lakini anabainisha kuwa ikiwa DRC itagundua kuwa uamuzi wa Burundi unaweza kuwa nzuri kwa wakaaji wa eneo hilo, viongozi wa DRC wanaweza kushirikiana katika kesi hii ili kupelekea nchi jirani kubadilisha uamuzi wake. Na kwa kuhusu pesa inayolazimishwa kwa kipimo cha COVID-19 nchini DRC, meya wa jiji la Uvira anafafanua kwamba tayari viongozi wa jimbo hata na wa nchi wamepokea swala hilo. Tumusikilize.
Kweli ni huzuni sana, kuzuri sana, haiko tu kwa wakomersan, hapana, kuwe viongozi na raia pia. Wakati ya machungu sawa hii ya kuzuka tena kwa coronavirus sio wepesi. Tuko wazazi tunaishi hii corona ni adui mkubwa mkubwa kabisa. Mji wetu wa Uvira uko victime kubwa sana wa ile pandemia ya coronavirus. Haiko tu wa commerçant, ina affecte maisha yote. Unajua kama sisi Uvira na Burundi njo champ yetu ya activité, sa kuifunga kufuatana na corona, donc ni magumu sana na sie viongozi. Sasa magumu makubwa inatoka wapi? Sisi hatuwezi tukaenda kukataza Burundi akamata mipangilio yenye anapasha kukamata. Juu kila nchi iko souverain. Kongo iko souverain, Burundi iko souverain, Rwanda iko souverain. Mais kenye kiko eko pako ile wanaita coopération entre kati ya wanchi. Wakati nchi fulani nakamata wameziri yenye iko magumu kwetu, asemomala sisi hapa tunapana ripoti kwa jimbo, jimbo naye anapana ripoti huko juu kwenye kuwa ministeri ile kubwa juu ya uhusiano wa nchi. Eo njo wanaweza wakaikaa wakaangalia gisi gani wanaweza wakabadilisha juu ya uhusiano ya wananchi. Tayari sisi tuko na malalamiko puisque wale wale wakaaji njo wenye anafanya uchumi wetu wa vile. Wakati ile mamezina wapenalize, sisi pia tunapaswa kuwa penalize.
Kuna hatua labda ambayo ilikuwa ikikamatiwa kwamba wanafunga watu wasipite, lakini mizigo, biashara vinaweza vikapita, lakini imeonekana kwamba kunakuwa matatizo, kwa maana wachuuzi wanakuwa wanatumana, lakini hawapati labda vitu kama vile walivyovitumana. Unafikiria kwamba hali hii haiwezi ikaleta migogoro na matatizo kati ya wale wachuuzi wao peke siku za usoni?
Bon, sisi tuko hapa kwa kutia usalama kati ya watu par rapport ya ile mamesure. Hatuwezi katalia Burundi akamate ile mamesure yake. Mais kama kati ya wale wachuuzi panaweza kuwa wengine wenye kuangamiza wengine, ile sisi tunaweza tukai mepuruvike tupate ile malalamiko. Wenye kufanya ile uchuruzi wanaweza kufika kwa katuona pale, tunaweza tukaikalisha wale wafanya ile uchuruzi na kuwapatia angalisho ili wasiongeze magumu juu ya magumu ingine par rapport ya ile mamesure yenye Burundi anatoka kukamata. Ile tuko tayari kwa kuweza kuyamaliza.
Takuwa na umoja, tutaleta amani, tutaleta amani ya kudumu pamoja. Pamoja tuna nguvu, pamoja tutaleta amani ndani ya Grands Lacs yetu, yeah.
Sasa twende Burundi, pa Bujumbura kwenye mipaka na jiji la Uvira. Burundi ambayo tayari imetangaza kufungwa kwa mipaka yake ya bahari na ardhi kuanzia siku ya kwanza tarehe 11 mwaka huo. Kwake Manirakiza Amede, mwanamemba wa shirika la raia, uamuzi wa kufunga mipaka uliochukuliwa ni pigo kubwa kwa wafanyabiashara wadogo mipakani. Hata hivyo ni kwa kuwalinda wenyeji, ila sio kwa kuwadhuru.
Swali ya kwanza iliyoelekea namna gani hatua hii imechukuliwa na wakaaji, zaidi wachuuzi wadogo wadogo mipakani.
Été accueilli particulièrement par les commerçants transfrontaliers. Comme la réponse, cette situation doit sans doute porter un coup dur parce qu'en fermant les frontières, on les a privé de ressources de revenus, du peu d'argent qu'ils obtenaient quotidiennement.
Kama vile jibu, hali hii imekuwa kinyongo, kwani walipofunga mipaka wameima wachuuzi namna yao ya kuishi. Franka kidogo waliokuwa wakipata haiko tena, na hivi itakuwa kugumu kwao kujibu kwa hitaji zao na za maisha ya familia yao.
Suite de cette mesure, ça serait difficile pour eux de subvenir aux besoins de leur famille. En bref, avec la fermeture des frontières, ils ont été contraints au chômage technique.
Kupitia hatua hii wanakuwa bila kazi kwa ufupi. Kwa swali la pili, je, mnadhani kwamba kuchukua hatua hizi viongozi wa nchi za kanda la maziwa makuu waliwazia vilivyo kwa wakaaji wao ili waendelee na kazi zao?
La deuxième question, pensez qu'en prenant ce genre de décision, leur travail? Oui, pour éviter la propagation. La troisième question, tel n'est pas le cas, qu'est-ce qui doit être fait à notre avis?
Kwa jibu, ndiyo. Hii ni kwa kupiganisha kusipotapanywa kwa magonjwa ya virusi ya korona.
Je dirais, à mon avis, il fallait limiter d'abord le nombre de sortants des entrants.
Kama vile swali la tatu imesema, kama si hivyo, kipi kingeweza kufanyika?
Mais à condition de respecter les mesures prises par les divers gouvernements et sauver des pistes avant d'entrer et de sortir pour qu'il y ait un échange commercial afin que les citoyens de ces trois pays des Grands Lacs, donc le Burundi, le Congo et le Rwanda, puissent continuer à subvenir à leurs besoins.
Kwa maoni yangu binafsi, ingekuwa vizuri kupunguza idadi ya watu wanaoingia na kutoka katika nchi, ila ni vema kuheshimu kanuni zilizochukuliwa na viongozi wa serikali na kujipimisha kila mara kuingia na kutoka ili kurahisisha biashara na uhusiano ya wakaaji wa nchi hizi tatu za kanda la maziwa makuu, yaani Kongo, Burundi na Rwanda.
Et la dernière question, parmi les questions qui a été posée, ne pensez-vous que cette décision est un frein à la cohabitation pacifique?
Na kwa swali la mwisho, hamuzani kwamba hatua hizi zaweza kuzuru uhusiano bora kati ya wakaaji wa kanda la maziwa makuu?
Et là, je dirais non, parce que cette mesure prise en vue d'assurer la santé des citoyens de ces trois pays de région des Grands Lacs, donc le Burundi, le Congo ainsi que le Rwanda.
Kwangu mimi nadhani hapana, kwani hatua hizi zimechukuliwa kwa kukinga wakaaji wa nchi memba la kanda la maziwa makuu kiafya. Kwa hiyo hakukuwa namna yingine, kwani afya ni mbele ya kila kitu.
Donc dans ce cas-là, il n'y a pas d'autre choix que d'accepter donc cette mesure, car la santé passe avant tout.
Na washukuru.
Je vous remercie.
Wapendwa wasikilizaji, mwache sasa tuchukue mwelekeo nchini Rwanda ambapo nchi hiyo imepunguza sana gharama ya testi ama vipimo vya COVID-19 kutoka dola 60 hadi dola 5 kulingana na habari tuliyo nayo. Testi ambayo inakuwa valide kwa siku 14 ama wiki mbili. Tulisikiliza ushuhuda wa mkaaji huo wa Kamembe ambaye anatuambia kuhusu malalamiko ya wafanyabiashara wadogo mpakani toka Kongo na ambao wanashutumu mara nyingi wafanyabiashara toka Rwanda.
Au départ bachuruzi ba Rwanda, ba petit commerçant na ba grand commerçant, mbele ya kuvuka Congo, juu balikuwa wanataka kuvuka Congo kusudi waende kuchuruza, balikuwa wanazoea hiyo kazi ya kuchuruza mu Congo. Sasa mwa hii wakati ya corona bakafunga mipaka, kufunga mipaka sasa bale bachuruzi ba petit commerçant ba Rwanda bakaomba jinsi banaweza vukisha marchandise yabo, kisha marchandise bakakuwa banavukisha, bakazitia mugari zikavuka, lakini bakabakia kote ya Rwanda, marchandise tu zikavuka. Sasa bakaongea bakalomba, kukakuwa arrangement, gouvernement ikabasaidia ikabambia ifo mbele ya kuvuka, mwenye anataka kuvuka ifo apate kwanza test ya COVID. Hiyo test kuba grand commerçant bale bakabambi ilikuwa ni $50 mbele, bale ba petit commerçant ikakuwa ni bure, ilikuwa hiyo ni bure. Kisha nyuma kuona ile na bale bote juu ilikuwa ni bure, sio bote balikuwa wanakamata tu moya wa kwenda nyuma ya ile mzigo. Sasa bakaona haitoshe, bakalomba bakanégocier négociation, kisha bakabambia ifo hivi mtu mwenye wote nataka kwenda kuchuruza mwaenda mugaunda ya uchuruzi ifo alipe $5 ya test ya COVID. Njo hivyo bakanégocier, Lakini problème yenye ilitoka ni juu Banyarwanda balikuwa wanavuka, lakini nombre ya Bakongole ya kuvuka kuya Rwanda ikakuwa ni ya kidogo, ikabakia ni nombre ya kidogo sana. Sasa bakasema hiyo sisi tutakuwa tuko tunavuka, lakini benzetu habavuke, habakuye. De ma part, je vois que la cohabitation sociale peut être en péril parce que bamoya banavuka, bengine banabachia pale, lakini kubachia ni juu habana uwezo ya kufika au ya kulipa ile zile pesa za test ya COVID juu ziko test iko cher. Sasa kungekuwa ni kuko kisi ya réclamation wala ya kupunguza hivyo, nadhani nao wanaweza kutana. Naona tu la cohabitation sociale inaendelea na sans problème parce que hakuna hiyo impact, hakuna hiyo obstacle, pardon, hiyo obstacle inatoka juu nao bakibapunguzia, manake wanaendelea mzuri sana.
Katika kipindi hiki tunampokea Bwana Jonathan Borakiza ambaye ni kiongozi wa ofisi inayohusika na mawasiliano kunako COMESA mjini Goma. Ninawalika kufuata mazungumzo tuliokuwa nayo pamoja naye.
Kuhusu sisi hapa Goma, tuko napata vile information kama mipaka manchi ziko naendelea kufunga. Burundi ilifunga, ila kwetu Goma tungaliki na kale ka bahati jinsi Rwanda na Kongo wote wangali nafungula, lakini siku zilipita tulipitia ile machangamoto za kufunga mipaka na wachuruzi moja moja walikuwa na shida ya kuweza kutumika kazi yao ya biashara ya pato ndogo. Lakini kama sisi wasimamizi wa wachuruzi wa pato ndogo tunatumika na mashirika ama makooperative na maasociation ambao zinarahisisha uchuruzi ya pato ndogo, na ningependa niweze kuinforme tena wachuruzi wa pato ndogo kama waendelee kujitia mavikundi, kwa sababu senye watu iko mavikundi banaweza kutumanisha biashara yao fasi moja, wanaenda nunulia Rwanda, wanatuma pesa na ile biashara ikisha warudilia, hata kama habakuvuka kwenye usimu wanaposha passer commande na biashara we na wasikia huko kwetu Kongo na banaendelea kuchuruza.
Na unadhani kwamba jukumu ama role ya CEPGL inakuwa ni gani wakati huu?
Ni kuweza kusaidia mashirika za wachuruzi wa pato ndogo waweze kuweka ile sensibilisation kwa wale wachuruzi wengine ambao hawana ile information, kama vitu vikaharibika wanapaswa fanya kazi gani. Nikisema TPGL ikisaidia mashirika kufanya masensibilisation kwa mavikundi na kwa wachuruzi ambao hawiko maassociation gisi baweze kujiadapter en cas de choc, kama choc inafika ya kufunga mpaka.
Tunaweza kujua ni kitu gani ambacho mnafaa kwa ajili ya kuweza kusaidia wachuuzi wadogo wadogo kuna kuwasaidia kurahisisha kazi yao?
Hivi mpaka hapa imefunguliwa, hata kama haikufunguliwa sana huku kwa upande wetu wa Rwanda, Goma na Rubavu, tunaweza kuweka wachuruzi kwenye mavikundi na tunaweza kuwafaciliter kumupaka senyo biko na madifficulté par exemple za kulipa biashara zao, na pia kuwaonesha namna gani wanaposha churuza hata kama COVID-19 iko. Kama mtu akwenda juzia biashara kuna kwa katusho madifficulté, mais namna gani ya kuweza kuzigérer zisiweze na watu waendelee kuchuruza hata kama mipaka inafungiwa.
Unadhani kwamba ni ya muhimu nchi zote za kanda ya maziwa makuu, Rwanda, Kongo na Burundi, waweze kuchukua hatua pamoja ama mesure wote zimoja kwa ajili ya kuweza kusaidia wachuuzi?
Ile ni itakuwa nguvu sana nchi zote za kanda za maziwa makuu zikasema tunapenda tusaidie turahisishe uchuruzi mapato ndogo, itakuwa tena imeleta nguvu zaidi kuile yenye tuko nafaa sisi mashirika, kwa sababu nguvu yetu ni kidogo. Information yetu wala sensibilisation yetu iko limité ile mashirika zina wale watu ambao wanajiunda mavikundi, ila tunajua kama kuko wengine wenye hawana ile information, wiko wanatumika tu yao kipekee, hawana ile information senye banafunga mipaka, banashindwa kama batachuruza namna gani, alors que kutezi kuwa njia moja ama namna nyingine ya kupitia ndani kusudi watu wachuruze. Mina mashirika mainji zingatusaidia na ile kutupatia test ya pesa kidogo ama ya bure, ile nayo inapaswa kusaidia. Tuko na njia mwinji ya watu, tuko na kipima juu jusque là mu mainchi test ingaliki yote, mainchi zote ingaliki meshe wanairahisisha kwa wachuruzi wa pato ndogo, na inakuwa imeguza kushi ambayo iko ipe yenye haina pouvoir ya kuweza kuuza ile.
Kabla ya kumaliza, tunarudi kwako tena Bwana Gervais Ombeni Mulume. Nakumbusha ya kuwa msimamizi wa platforme ambayo inaitwa P-Act linalokusanya wafanyabiashara wadogo wadogo wa mipakani huko Bukavu. Unapendekeza nini kwa wafanyabiashara wadogo wa mipakani?
Tunatoa maoni yetu kwa wachuruzi wadogo mipakani, wawe patient, waendelee kutulia, wasubiri tuone wakuu viongozi watajibu nini. Tunakuwa na vibarua mbili ambavyo tuko tunachunga suluhisho. Kibarua cha kwanza tuliweza kukiandikia mheshimiwa liwali, ambao tuliweza kulomba badiweze kututoshea sisi wachuruzi wadogo ile taxe ya PNHF, Programme National de l'Hygiène aux Frontières, yenye inaomba kulipa juu ya desinfection ya gari ku niveau ya frontiere. Tuko tunachunga suluhisho, tunawaomba waendelee kupatienter, platform iko napiganisha. Na pia kwa hii kibarua ingine tunaendelea kuwaomba wavumilie, lakini pia tunaomba wakuu viongozi ambao wako wanatusikia, tunaomba wangeliweza kutupatia jibu ambao na sisi tatusaidia kwa siku zijazo, na sisi tutumike vizuri na tuone kwamba tunakuwa na viongozi ambavyo wanatusindikiza.
Wapenzi wasikilizaji, hapo ndipo makala ili linaishia. Tulizungumzia kuhusu wimbi wa pili au deuxième vague wa virusi ya korona ambao umeripotiwa. Namna gani tutalinda umoja na usawa kati ya wachuruzi wa kanda la maziwa makuu? Asante na kukumbusha kwamba unaweza pia kufuata kwenye Facebook ukiandika maoni yako. Asante na tuonane wakati mwingine.